Sifa ya kwanza, awe ni mtu mwenye dini, na tukisema dini, awe namba one ni Mslamu. Akiwa si Mslamu, si mume mzuri. Jambo la pili, baada ya kuwa Mslamu, awe na dini, bimaana yeye ni mtu mwenye kutekeleza mafundisho ya dini ya Allah, bimaana ni mtu ambaye anayeswali, ni mtu ambaye anayefunga, ni mtu ambaye yafanya ibada za wajibat. Hii ni sifa ya msingi katika mwanamme. Sasa wewe kama mume utajuaje kama wewe ni mwanamme mzuri? Jambo la kwanza, angalia dini yako. Japokuwa dini si kila kitu, lakini katika yote hakuna kitu muhimu kama dini. Na dini mwafahamu, awe ni mwenye kupractice dini ya Kiislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba wewe kama baba umeletewa posa na posa hii imekuja kwa ajili ya msichana wako, binti yako. Ar-Rasul anakuambia mwanzo, angalia dini yake. Akiwa ana dini, ni mtu Mslamu na yuwafata Uislamu, si Muislamu jina, nafikiri inaeleweka. Ni mtu ni Muislamu na yuwafuata mafundisho ya Kiislamu, yaswali, yafunga na ibada yake. Ni mtu wa tauhid, si mtu mwenye kufanya ushirikina, si mtu afanya kazi na uganga na uchawi. Ni mtu mwenye imani na takwa, na ni mtu ambaye ni muwahid, na ni mtu aliyekuwa mbali na mambo ya bid'a na uzushi. Hii ni sifa ya msingi kabisa katika ndoa.